Fungua Biblia yako nzuri. Haleluya. Kile kitabu pendwa cha kitabu kizuri kabisa tulipita hapo wiki mbili zilizopita, kama unakumbuka, tuliongelea kwa habari ya juu ya transformation. Wangapi wanakumbuka juu ya mabadiliko? Hebu nionyeshe mkono basi tunaokumbuka. Asante. Nyosha mkono juu nione ili nipate ujasiri wa kuendelea. Na tukaona andiko letu lilitoka kwenye kile kitabu cha Marko 3:13-15. Marko 3:13-15. Naomba watu wa media muwe active. Muwe active. Muwe active. Muwe active. Mnanielewa nikisema muwe active? Na tukaona Yesu anatamka, akapanda mlimani, akawaita aliyowataka mwenyewe, wakamwendea, na akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri. Tukaona yeye aliwaona akawaita, na wale walioitwa wakasikia walichukua hatua ya kutoka mahali walipo wakamwendea. Na ni kwa nini aliwaita? Ni kwa nini ametuita? Tukasema ametuita ili awe pamoja nasi. Sawa sawa, eh? Na ndicho nilichokamata siku ile, awe pamoja nasi. Then akishakuwa pamoja nao awatume. Nikakwambia jilinde na tatizo lililoko leo duniani la watu ambao wanaitwa na Mungu. Mtu unashangaa ameokoka tu ghafla, yupo kanisani, amekuwa na sauti ya bass na kadhalika, ghafla anakuambia I'm apostle, mimi ni mtume, I'm nabii, mimi ni mchungaji au vyovyote, na hajapata muda wa kutosha wa kukaa na nani? Na Yesu. Yesu anasema anawaita huwa anakaa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa. Na anakaa nao kwa nini? Ili kuwatengeneza, kuwa restructuring. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa. Na tunaona alikaa na interval ya kukaa na mtu Yesu, alikaa na mitume yeye mwenyewe miaka mingapi? 3. Lakini bado utaona vile walikuwa wana mavurugu vurugu mengi na wana mablanders mengi pamoja na kukaa nao miaka 3. Lakini mwisho walipokamilishwa utaona akawatuma. Hakuwatuma kabla, alipowatengeneza aliwatuma. Na tukaona mambo manne tunaposema ili awe nao, kukaa na Bwana, Bwana awe nawe, kuwa na Kristo. Tukaona mambo manne. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema anamaanisha nini? Anamaanisha mambo manne. Tukaona anachotaka awe na muda na wewe. Tukasema jitahidi kuwa na muda na Bwana. Namba mbili, tukaona Mungu anataka ujifunze, anakuwa na yeye ni ili ujifunze kwake, umjue, umjue. Nikakwambia usipomjua mtu utaweza kumtumia, ila ukimjua Mungu utaweza kumtumia. Usipomjua mchungaji Kubena, unaweza usipate chochote na hutapata chochote, lakini ukimjua mchungaji Kubena utajua ana nini, utavijua vilivyoko ndani yake na utajua namna ya kuvipata. Ila usipomjua mtakwaruzana mchana, mtakwaruzana usiku. Na bahati mbaya mchungaji mwenyewe ndo huyo hajawahi kula haramu, hatishiki vyovyote, bendera chuma, mlingoti chuma katika kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watakatifu jamani. Lakini ukimjua utafaidi, na Mungu anataka tumjue. Sawa sawa watakatifu, usiwe na akili za sisimizi. Akili za nani? Akili za nani? Sisimizi aliulizwa tembo yukoje? Akasema tembo ni kama ligome fulani, lina mabakabaka hivi, ligome. You know why? Wala sio alikosea, tembo hayuko hivyo. Uwezo wa sisimizi kuona, hana uwezo wa kuona zaidi hata ukucha tu wa tembo hawezi kuona. Ataona kasehemu kadogo tu ndio mwisho wake. Kwa hiyo atamuelezea tembo hivyo, lakini tembo ni mkubwa. Na ukimjua Mungu vizuri, kuna vitu utaviona kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si umeona nimekunywa maji pale? Wakati nimesimama hapa kuna kitu sijui kimetoka wapi. Wakati tunaimba hapa. Ndio maana wewe penda, nakufundisha ibada ikianza hizi za Kipentekoste uwe active. Usipuuze kitu chochote kinachoendelea madhabahuni. Wakati wanaongoza hapa, kiongozi amesema njooni mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipuuze, nakwambia ukija kanisani acha mambo yako kwenu.
Ukija kwenye nyumba ya Mungu, fuata utaratibu wa nyumba ya Mungu. Mungu ni wa ajabu sana. Huwa ana njia nyingi za kukuhudumia. Hata kuhudumia wakati huu tu. Inawezekana muda wako wa kuhudumia ni ule muda unaingia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ilikuwa saa yako muda pale pale getini. Bwana asifiwe rafiki zangu wazuri. Bwana asifiwe rafiki zangu wazuri. Kuna kitu kikanipiga hapa kama moyo umetaka kunitoka yani. Nimeishiwa nguvu zote kabisa, ndio nakufa hivi. Nikataka kutoka hapa nikimbia, nikamrudia mke wangu nitafutie maji kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watakatifu. Nikaongeza nguvu ya kumsifu Mungu. Nikaongeza nguvu ya kumsifu Mungu. Unaona nakimbia, sikimbiagi tu ovyo ovyo, mnazenu najiponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafanya kinyume na vile mwili unanitaka. Hewa imeisha kabisa. Kana kwamba niende mahali huo ujinga ukubaliki hapa. Bwana asifiwe sana. Siwezi kupokea simu za kuzimu mimi. Haleluya. Sipokei simu za wapi? Za kuzimu kijinga jinga, eti mwili unaisha nguvu. Wewe nitie daktari nipeleke hospitali. Kwani mimi sijui kwa hospitali ndo kuna mochwari? Hii wewe vipi wewe? Kwani mimi sijui kwamba mochwari ziko hospitali? Ala, kitaeleweka hapa. Usione narukarukaga hapa, najiponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya jamani. Haleluya rafiki zangu. Mungu anataka tumjue. Mwambie mwenzio Mungu anataka umjue. Na ni shauku ya Mungu wewe umjue vizuri katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Nimemsifu Bwana, nimepokea uzima wa kiroho, lakini hata mwili wangu umepona. Bwana asifiwe. Mpaka sasa nimetembea kilomita 6 na mita 290. Bwana Yesu asifiwe. Bado 6, mpaka saa 6 nitakuwa nimemaliza, maana kila siku lazima nitembee kilomita 12. Hiyo nayo ni kanuni ya kiroho, ni kanuni ya afya. Ukipuuza inakula kwako. Haleluya watakatifu. Mzee Nshoma, nimeshapiga kilomita 6 hapa. Kiroho nimepona na afya yangu iko vizuri. Yaani hapa ninapopiga na hesabu, ndio maana simu haitokagi mfukoni. Haleluya watakatifu. Inanisaidia na kuangalia afya yangu, namwambia Roho Mtakatifu hapo safi, tunasonga mbele. Mungu anataka umjue. Amen. Why? Ana mengi sana na maisha yako. Ana mengi sana na wewe kuliko unayojua. Haleluya. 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 Ana mengi sana na wewe kuliko usiyojua. Unahangaika tu hapa Shinyanga, unazurura zurura hapa Tanzania, hapa duniani. Wala ukupaswa kwa mtu kuhangaika. Laiti ungelijua kilichoko kwa baba yako. Mwana mpotevu alipojipambanua akasema, nilifanya maamuzi ya kuishi haya mwenyewe. Nimekosea, nimefanya mabaya, lakini namjua baba yangu. Haleluya. Haleluya. Namjua baba yangu pamoja na haya niliyomtenda, pamoja na mali nilizoharibu, ila namjua baba yangu ni baba. Haleluya watakatifu. Akasema nitarudi, yule ni baba. Namjua ana sifa ya nani? Ya ubaba. Yule ni baba, nitarudi. Ona alichorudi, anasema nitarudi nimwambie baba nisamehe, nimekosa mbele zako na mbele za nini? Na Mungu. Hata hayo maneno hakutamka. Alipokuwa hata kabla hajafika nyumbani akasema hivyo, baba alipomuona alishangaa. Baba ukurasa umebadilika ghafla. Baba ameweuka, utasema ndio kitoto chake kipenzi, ameacha kila kitu akamfuata vile vile, ananuka kinyesi cha nguruwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto aliyekuwa ameshuka thamani kuliko hata nguruwe. Si unanielewa vizuri eh? Yaani alikuwa anatamani kula chakula cha nguruwe na bado alikuwa hakipati. Maana mwenye mali nguruwe walikuwa ni wa thamani kwake kuliko yule mtoto. Na ni kweli, niliwahi kuwafundisha hapa kanisani. Wewe kama unafanya kazi mahali popote, uwe na elewa kwamba vile vitu unatumikia ni vina thamani kuliko wewe. Mbwa wa bosi wako ana thamani kuliko wewe. Elewa hivyo, nakupa hiyo ndio mentality uwe nayo, utafika mbali. Ila na wewe boss, elewa watu unaofanya nao kazi wana thamani kuliko vitu ulivyo navyo. Nani kanielewa hapo? Nani kanielewa hapo? Mentality hizo zikiwepo mtaenda. Sasa unadhani mimi nimekuajiri uchunge ng'ombe? Unadhani mimi nakuwaza wewe? Unadhania kilichokuleta pale kwangu ni nini? Hey, kilichokuleta pale kwangu ni nini? Unadhania bila ng'ombe ungekuja pale? Sasa wa thamani ni nani wakati wewe na ng'ombe? Wewe unadhania bila ng'ombe ungefika pale? Unadhania bila lile duka ungefika pale?
Huyu ajali watu, yani anajali mali yake, basi limeanguka, eti anauliza basi limepona. Huyu baba ana roho mbaya, huyu ana akili nzuri. Hii wewe ulilikuta gari pale na utaondoka utaliacha pale. Ila ukishakuwa na mentality hiyo utajali ile kazi. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Jamaa anatamani yale ile makombo ya nguruwe, lakini ole wake ayaguse. Unakulaje haya makombo? Ni ya nguruwe. Nguruwe akila ya makombo ananenepa. Anafanya nini? Ananenepa. Nikiuza napata nini? Faida. Wewe nitapata faida gani kwako? Wewe sinakupa mshahara. Wewe sina mahali pa kukuuza. Na maono yako yakitimia utaondoka. Linda wale nguruwe. Akathibitisha yeye ni nguruwe hapa wana thamani, chakula chao kina thamani kuliko mimi. Ndo akili zikaja. Kila mtu ana baba yake. Bwana asifiwe sana. Hapana, inatosha, nitarudi kwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akamkuta baba anathamini mtoto kuliko hata alivyonavyo, akatoa vyote kwa ajili ya mtoto aliyeharibu. Naomba mjue sana baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana Mungu. Hutaendelea na matakataka haya unayoendelea nayo. Na unaumwa nini wewe? Mjue uliye naye. Haleluya. Mjue huyo mponyaji wa waponyaji aliyetoa ufunuo, aliyewapa watu mafunuo ya dawa zote wanazozitumia madaktari, ufunuo walioupata wa kuzigundua. Huyo aliyewapa akili anakaa ndani yako. Jua hilo. Mjue Mungu wako hayuko huko mbinguni. Kuna watu wakiombaga wanawekaga mikono, Baba, Mungu hayupo huko. Mungu yuko hapa, yuko hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina jamani. Mjue. Lakini tukasema alitaka awe pamoja nao ili wajifunze kwake, wamjue, lakini sio hivyo, ili wamfananie, to imitate him. Amen. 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 Amen jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona wanafunzi waliomjua Yesu wakamfanania yeye. Naomba niwaambieni, hata kutembea kwako walitembea kama Yesu, waliongea kama Yesu. Na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wala hakuna aliyethubutu kuambatana nao, maana Mungu aliwaadhimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watakatifu. Walitikisa dola, walitikisa falme. You know why? Mungu alikuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnakumbuka Paulo na Yohana, Petro na Yohana waliposimama mbele ya Sanhedrin? Wakasema hawa tunawajua ni watu wa kawaida, lakini wamepata wapi haya ujasiri huu? Walikuwa transformed. Wakasema ila tumegundua wako hivi kwa sababu wako na Yesu. Amen. Amen. 4:13 Matendo ya Mitume. Lakini sio hivyo tu, Mungu kuwa pamoja na yeye, kuwa pamoja na yeye nimekwambia ni kukaa pamoja naye, ni kujifunza kutoka kwake, ni kuwa na muda pamoja naye na ni kujifunza na kadhalika na kadhalika. Lakini tukaenda tukamaliza hayo, tukaenda kuangalia, je, hili jambo lilifanikiwa? Ni kweli transformation katika damu ya Yesu inawezekana? Tukaona ni kweli. Aliwaita wavuvi, watu wasio na elimu, lakini alipokaa nao wakawa watu mashuhuri ambao hata wafalme waliwaheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambia Mungu hahitaji elimu ulionayo wala degree wala certificate ili kukutengeneza, ili kukubariki. Haleluya watu wa Mungu. Sasa leo nitakuonyesha kitu kingine, eneo lingine la au mfano mwingine hai wa transformation, wa mabadiliko katika jina la Yesu. Wangapi wako tayari kusikia hiyo? Naomba nikuambie kidogo, then nitaendelea Jumapili ijayo. Fungua Biblia yako nzuri, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4 ina mambo mazito sana. Wafalme wa Pili sura ile ya 4 ina mambo mazito pale. Naomba leo nikupe mfano huo, tutaelengalia hapo, alafu tutamwomba Mungu. Na kimsingi tumeshashika taifa letu, amani imekuwa nyingi sasa hivi, hatuna wasiwasi na kila kitu kinaendelea na vitakuwa kwenye utaratibu. Basi mwanamke mmoja, asante sana, iko hapo nyuma. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha ngoja rudia nyuma yangu ili niokoe muda. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za manabii alimlilia Elisha akasema, Mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia au anayemdai amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, sema kwa sauti, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? B akamwambia tena, sema akamwambia tena, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu ila but chupa ya mafuta. Mwambie sina kitu, lakini nina chupa ya mafuta. Haleluya. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote. Rudia neno hilo kwa ujasiri. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na mwanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote. Mafuta aliyokuwa nayo anasema yalikuwa ni kwenye chupa, si ndio? Si ndio hivyo? Lakini mtumishi anasema chukua vyombo vingi, alafu hivyo vyombo vingi ukavimiminie nini? Mafuta vyote vijae. Mafuta yapi hayo? Mafuta yapi hayo nawauliza? Yako kwenye chupa. Ameambiwa akalete vyombo kwa majirani zake wote, mtaa mzima, vingi. Haya, hayo mafuta ya kwenye chupa utawekaje kwenye vyombo? Kwenye mabalasi. Inaingia akilini. Sasa nakuomba nikuinue juu kiimani. Toka mahali ulipo, tutembee kwenye spirit hii. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Navyo akafanya, anasema vyote navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha Elisha akaondoka, si ndio? Si ndio? Yule mama akajifungia mlango yeye na wanaye. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina mafuta, si ndio? Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, maana mama akaona vinajaa, akamwambia mwanaye, niletee tena nini? Chombo, vimejaa. Akashtuka, lete kingine. Akamwambia yule mtoto, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma ghafla. Ndipo akaja Elisha akarudi tena nyumba ile ile, kama alijua vimejaa. Elisha akarudi akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, nenda ukauze mafuta hayo. Huyu mwanamke aliyekuwa hana shughuli ya kufanya sasa ameanza kuwa mfanya nini? Ameanza kuwa mfanya nini? Biashara. Sawa sawa, ulipe madeni yako yote, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Baba, naomba neema katika neno hili, naomba ufunuo wa kutosha kwa muda huu mchache mbele ya kusanyiko hili, katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. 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 Tunaona habari hii njema sana. Tunaendelea na somo letu tulioanza siku zile la kuongelea juu ya transformation au mabadiliko. Naomba unisikilize sana. Nikakwambia mabadiliko ni muujiza wa kwanza, transformation, ambao Kristo aliufanya. Alifika kwenye harusi akakuta hakuna cha maji, divai, akamwambia leteni maji, akayabariki akawa nini? Divai. Watu waliokuwa na huzuni ghafla wakajaa furaha. Amen. Amen. Nikakwambia mabadiliko ni alama kuu ya Ukristo, ya wokovu. Huwezi kutuambia umeokoka ili hali uko kwenye hali ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara ya kwamba umeokoka, huhitaji kuambiwa na watu umeokoka. Kabla hujaambiwa lazima we mwenyewe ujithibitishe, mimi nimeokoka. Na ishara mojawapo ambayo Roho Mtakatifu anaionyesha haraka, wewe mwenyewe utakiri, mimi sio yule wa jana, Akawaita wakamwendea. Yani walitoka mahali walipo wakamfuata alipo, wakawa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa nikakwambia mabadiliko yana cover maeneo matatu. Wokovu unasababisha transformation tunapookoka kwenye maeneo makubwa matatu. Maeneo makubwa mangapi? Matatu. Kwenye mindset zetu, yani akili, ufahamu, sawa sawa. Kwenye roho zetu tunabadilishwa kuwa viumbe vipya, sawa sawa jamani, sawa sawa. Lakini even kwenye action, kwenye matendo yako, haya maeneo matatu na mengine mengi iko siku nitakufundisha, lazima kuwe na transformation inayoonekana. Sasa kwenye andiko nililosoma siku zile nilikuambia transformation ya kina Paul na wenzie. Leo takuonyesha tunaangalia kitu kingine hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke alikuwa aisee kwenye hali ngumu sana. Alikuwa na matatizo makubwa. Na nimewahi kufundisha nikakwambia jihadhari sana kutafuta matatizo. Jihadhari sana kutafuta migogoro. Yesu anasema mtu akitaka shati lako mpe na nini? Na koti. Mtu ametaka ndala zako mpe na viatu. Maana yake mgogoro wowote huwa hakuna mtu anaweza kunufaika mgogoro ukitokea. Hakuna mtu asiwadanganye. Hakuna ushindi kwenye migogoro. Mgogoro ushindi wake ni kukimbia, kukubali kupoteza. Mungu atakubariki vingine. Gharama ya kutoka kwenye mgogoro mara zote ni kubwa sana. Huyu mwanamke alikuwa na tatizo. Why nimesema hivyo? Matatizo mara zote, sawa sawa takatifu, huwa hayaendi likizo. Yakikupata yamekupata. Matatizo hayapumziki. Hayasemi tumpe mtu pause, hayana hiyo tabia. Roho, spirit, roho ya machangamoto, ya migogoro huwa haipumziki, na sio kutokupumzika. Huwa popote ilipo ina upendo sana na familia yake. Huwa inaambatana na mavitu mengine. Utashangaa kwa huyu mwanamke, unaona vinaonekana wazi. Ona mwanamke kama huyu aliyekuwa mke wa mtumishi wa Mungu, tena nabii, mtu mcha Mungu kweli kweli, mpaka Elisha anakiri kwamba huyu bwana alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Lakini matatizo hayakutishwa na utumishi wake, hayakuogopa huduma yake. Kaa mbali na matatizo wewe kwa jina la Yesu. Nakwambia wewe kama mtumishi wa Mungu yalimburuta, wewe yatakumalizia mapema. Sema nakataa matatizo katika jina la Yesu. Nakataa migogoro katika jina la Yesu. Nakataa migogoro katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Mtu mama huyu aliyekuwa na maisha mazuri, watoto wazuri, tena alizaa kwa mpango Bwana, vitoto viwili. Miaka ile, ona vile familia ilikuwa kwenye uelewa mzuri. Anasema mume wake akafa. Tunaona, nikupe mambo matatu juu ya huyu mwanamke, vile uone alikuwa kwenye hali kubwa. Alikuwa ana shida ya maumivu makali ya ndani, personal pain, ya kumpoteza mume wake. Na ukisoma ili andiko unaona huyu mwanamke, huyu mwanaume ndiye aliyekuwa provider, si ndio eh? Inaonekana yeye ndiye alikuwa analisha familia, yeye ndiye alikuwa anavisha familia, yeye ndiye alikuwa ndio kila kitu. Sasa hebu piga picha. Mama wa maisha haya, wa jamii hii, baba ameondoka, hana chochote. Na mbaya zaidi, baba akiwa hai inaonekana walikopa. Kukopa sio mbaya kwa maendeleo, lakini sio kukopa kwa kununua nguo na kwenda kula chips yenye mshikaki. Hapana. Pamoja na hayo, baba alikopa. Mwanamke huyu nimekwambia alikuwa na matatizo yanaambatana. Mume amekufa, ni mjane, ana maumivu ya ujane, ana stress za ujane. Lakini sio hivyo tu, alikuwa na tatizo kubwa la pili. Tunasema aliingia kwenye shida kubwa ya kiuchumi.
Sio tu ameachwa mjane, ameachiwa na madeni. Badala ya kulilia msiba, anatoka kwenye msiba, anakutana na watu, anazania wamekuja kutoa pole, ni rafiki za mume wake, wamekuja kumtia moyo. Msiba unaisha, mama tulia, unakumbuka kuna kadeni ketu, kuna hii barua tuliandikishana na mume wako, hii nyumba tunaihitaji. Yule mama wa Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Na hebu jaribu kuvaa kichwa cha huyu mwanamke uone alikuwa kwenye shida kubwa kiasi gani. Sawa sawa. Sio shida tu ya kifedha. Naomba niwaambieni, huyu mwanamke alifikia kwenye hatua baya, mbaya zaidi, hata akajikuta ni mtu mwenye, wanasema, unasemaje jamani? Yani maruerue, sijui ni maruerue. Umekusema kuna mtu anaota mandoto usiku, na mtu ana shida mpaka unamkuta anaongea mwenyewe. Umewahi kuona eh? Yaani anatembea mchana huku anaota. Analala usiku ameshtuka. Licha ya mume amekufa, pesa ni shida, hana mtu wa kumlisha, watoto wana njaa, bado anaambiwa hivi, kwa sababu ya madeni uliyokuwa nayo, watoto wako wawili tunawachukua, wanaenda kuwa watumwa mpaka wanakufa. Siku ukipata pesa, ukilipa madeni ndio watarudi. Na ilikuwa ni desturi ya wakati ule. Hebu piga picha mwanamke huyu alikuwa kwenye hali gani? Mume ameondoka, si ndio hivyo? Hakuna chakula nyumbani, hata watoto waliokuwa wanamfariji nao anaambiwa hata nao wanaondoka, hata nao wanatoweka. Tulia, nisikilize kwa jina la Yesu. Hiyo ni baskeli imepasuka pancha huko. Mnaweza kuwaza mawazo ya ajabu ajabu hapa. Wakati tumeshaomba, wewe vipi wewe? Naomba Mungu akuponye na hili katika jina la Yesu. Naomba lisiwe fungu lako hili katika jina la Yesu. Lisiwe fungu lako hili katika jina la Yesu. Amina rafiki zangu. Amina ndugu zangu. Amina jamaa zangu. Tunaelewana jamani? Watoto wanataka kuchukuliwa. Piga picha, huyu mwanamke alikuwa kwenye hali gani? Lakini haitoshi. Namba 4. Huyu mwanamke hakuwa sawa. Angekuwa ni mshirika wa kanisa hili, ningekueleza vizuri. Sikufichi, angekuwa anaingia ibadani mwishoni na angekuwa anakaa mwisho kabisa. Ndio maana usipende kukaa mwisho huko. Kuna watu kukaa mwisho kuna mambo mengi. Why? Alikuwa anaogopa kukutana na wadeni. Hawezi kuingia akaja akakaa hapa, maana wadeni wake watamuona. Na akikutana nao atatengeneza shughuli isiyokuwepo. Anaweza akasalimia watu hata asiowajua ili msikutane uso kwa uso, maana akikuona anakumbuka deni na ni la kweli. Na Yesu amesema hutatoka mpaka umelipa senti ya ngapi? Ya mwisho. Hebu piga picha, angekuwa ni mshirika wa Rehoboth, huyu mama angekuwaje? Lakini haitoshi, alikuwa na tatizo kubwa sana. Alikuwa amevurugwa katika ulimwengu wa kiroho, kwamba Mungu, hii inakuwaje? Mbona Mungu mimi sielewi? Mbona mume wangu alikutumikia? Mbona tulitoa zaka? Mbona tumefanya huduma? Mbona mali zetu tumezimaliza kwenye kazi ya Mungu? Mbona imekuwa hivi? Haya ndio malipo. Hebu piga picha. Mchungaji Kubena anakufa leo, sawa sawa. Huyu mama anaingia kwenye shida kubwa, ingawa hataingia katika jina la Yesu. Amen. Shida kubwa, hana uwezo wa kulisha watoto, hana uwezo wa kusomesha hata nani. Watoto wote wako shule, watoto wanarudi nyumbani. Na mbaya zaidi, kumbe ile nyumba tunayoishi nilikopa hela benki, nilikopa hela kwa mzee Nshoma na tuliandikishana. Kuna rehani niliweka kila kitu. Na wanakuja wanaambia mama, saini ziko na ya kwako, tunahitaji vya kwetu. Niambie, huyu mama anaweza akatukana utumishi wangu na akaulaani utumishi wangu. Mungu, haya ndio malipo ya huduma tuliyokutumikia.
Unapata picha huyu mwanamke alikuwa kwenye shida kubwa kiasi gani? Wangapi wameshanielewa mpaka hapo? Lakini sasa nisikilize, naongelea juu ya transformation katika eneo la ufahamu. Habari njema ni kwamba pamoja na yote haya, huyu mwanamke I say ana kitu cha ajabu sana cha mimi na wewe kujifunza. Na ukikielewa hiki, hakuna tatizo kwenye hii dunia litakufanya uinamishe kichwa chini. Nakwambia tena katika jina la Yesu, hakuna mgogoro utakufanya usahau njia ya kwenda nyumbani kwako. Nisikilize kwa dakika 10 au dakika 10 kuanzia sasa. Nisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema baada ya mambo haya kumzidi, watoto wanachukuliwa, pesa hakuna, haelewi nini matokeo ya huduma aliyotumika na mume wake. Akaondoka akaenda kwa Elisha ambaye alikuwa ndio bosi wa mume wake. Akaenda kwa Elisha ambaye ndio bosi wa mume wake. Weka andiko letu hapo, nataka nilitafsiri hilo. Biblia inasema akaenda kwa Elisha akamwambia, Bwana, wewe unajua mtumishi wako, yani mume wangu nabii, amekufa. Lakini kuna kitu labda ulikuwa hujui, naomba nikujulishe leo Elisha, mume wangu alikuwa na madeni. Na hivi ninavyoongea na wewe, wale watoto wazuri uliowapenda wa mtumishi wako wanaokuita babu, hivi ninavyokuambia hawako na mimi tena. Nisikilize kwa jina la Yesu. Akiwa kwenye hali mbaya, kama uko na mimi sasa, ona majibu ya Elisha. Niweke ile andiko. We ona majibu ya Elisha, peleka pale chini. Elisha akamwambia, badala ya kumwambia hivi, njoo mke wangu. Amekuja amejieleza. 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 Angekuwa Wakristo wa leo sijui ingekuwaje. Badala ya Elia kumwekea nini? Mkono na kumwombea. Ona Elisha anachomfanyia mama wa watu asiye na watoto, mwenye madeni, mwenye huzuni, mjane. Anamwambia hivi, nikufanyie nini? Swali la kwanza, si ndio? Unataka sasa mimi nikufanyie nini? Si ndio alichomuuliza? Si ndio alichomuuliza? Unataka we mama nikufanyie nini? Machozi yamekaa mpaka hapa. Wataka nikutendee nini? Aishi hapo. Mwisho anamwambia, kwani wewe una kitu gani? Maswali mangapi hayo? Hivi ungekutana wewe na mtumishi wa namna hiyo ungefanya nini? Hata hajaniwekea mkono, hata hajaniambia pole kwa haya unayopitia. Na namjua huyu mtumishi ni mkubwa, ana chuo cha manabii, ana chakula, ana pesa. Elisha hakuwa maskini, alikuwa level yake ni wafalme, si ndio? Si ndio? Ananiuliza unikufanyie nini? Haijatosha. Kwanza we una nini? Ingekuwa lugha ya leo angemwambia umeshatoa sadaka ya kumuona nabii. Yaani una nini? Umekuja na nini? Wakristo leo tunasema mmepewa bure, toeni bure. Elia una nini? Mwanamke huyu ananibariki sana. Ona, ungekuwa ni wewe ungechagua kujibu swali lipi kati ya hayo mawili? Unadhani swali la haraka la kujibu hapo zuri ni lipi? Ni lipi mama ungejibu pale? Nikufanyie nini? Una nini nyumbani kwako? Mimi nakuhakikishia ingekuwa ni mimi au ni wewe leo, kabisa ningechagua swali la kwanza. Nisaidie baba kunilipia deni. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Ndicho ningemwambia. Na kama angekuwa ni mgonjwa, naye angemuuliza hivyo hivyo, nikutendee nini na ugonjwa huu? Kwani wewe una nini? Angemjibu, niombe nipone. Si ndio hivyo jamani? Sikiliza. Maswali unalochagua kujibu kati ya mawili ilikuwa ni mtego, ndilo lilikuwa linatoa hatima yote ya huyu mwanamke.
Ona mwanamke alivyokuwa ni wa ajabu, ndio kitu nakuombea wewe, alivyokuwa transformed hapa. Gusa hapa katika jina la Yesu. Hakumwambia Elisha nilipie deni. Amen. Amen. Hakusema nisaidie kunilipia deni. Anamjibu Elisha hivi. Anamwambia sina kitu nyumbani, ila ninayo nini? Chupa ya mafuta. Pokea hilo kwa jina la Yesu. Pamoja na kwamba mume ameondoka, sina pesa, watoto wametwaliwa, lakini ninayo chupa ya mafuta. Mwanamke anajibu swali la pili, una nini? Na anapoteza, anaachana na swali la kwanza la kuulizwa nikufanyie nini? Sikiliza katika jina la Yesu. Matatizo mengi walionayo wanadamu leo na ulionayo wewe ni matokeo ya au ni maamuzi ya swali ambalo umeamua kulijibu kuhusu maisha yako. Narudia tena, uko hivyo kulingana na choice na maswali uliyoamua kuyajibu kuhusu maisha yako, na aina ya majibu yako ndio yamekupelekea uwe hivyo. Huyu mwanamke alikataa kulijibu swali la kwanza. Why? Inaonekana ni kweli alikuwa hana kitu, lakini hakuwahi kuikubali ile hali katika jina la Yesu. Nakwambia kabisa, wengi leo tungekuwa hapo tungesema nifanyie, nisaidie kulipa deni. Wanadamu leo wengi tunaishi kwenye kizazi ambacho huwa kinachagua maswali marahisi kuhusu maisha yao. Wanadamu wengi leo hii huwa tunachagua upande wa watu wengine au shauku yetu, mtazamo wetu mara nyingi ni tunataka mtu mwingine afanye kitu kwa niaba yetu. Narudia tena, ndio maana ile swali la kwanza, nikufanyie nini? Nilipie kodi. Yaani unajikuta huko kwenye hali ya kutaka mtu afanye kitu kwa ajili ya changamoto zako badala yako. Haiko hivyo katika jina la Yesu. Ondoka kwenye hiyo hali, ondoka kwenye hiyo line, ondoka kwenye huo mfumo leo katika jina la Bwana. Usikubali kuishi kwenye line hii, kwenye kundi hilo la kwanza. Kufikiria kufanyiwa kitu na mtu kiroho hata kimwili ni kitu kibaya sana. Ni kujidhoofisha, ni kujiandamine, ni kuonyesha kwamba mimi sina chochote, ni kumwonyesha Mungu kwamba hakuna ulichofanya kwenye maisha yangu, hakuna ulichokiwekeza kwenye maisha yangu. Mwanamke akagoma kujibu swala kwanza, akasema pamoja na haya yote ninayopitia, ninayo chupa ya mafuta katika jina la Yesu. Pamoja na haya yote ninayopitia, kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu katika jina la Yesu. Naomba nikwambie, hata iwe vipi, hata upitie mapito ya aina gani, zingatia neno hili. Mungu hakosi. Kuna kitu Mungu ataweka, ameweka ndani yako ambacho hakiwezi kikaondoshwa na kitu chochote katika jina la Bwana. Hata umaskini wa aina gani ukupitie, kufilisika kwa aina gani, kuna kitu hauwezi ukakiondoa kwenye maisha yako ambacho Mungu alikuwekea kwa ajili ya hicho ufike unakoenda kwa jina la Yesu. Hata magonjwa ya kupige kwa kiwango gani, mambo, naomba niseme madaktari watoe taarifa za aina gani, achana na hayo. Kuna kitu hakiwezi kuondolewa na hayo magonjwa ndani yako, ni Mungu peke yake, maana yeye ndiye amekiweka katika jina la Yesu. Ayubu akilielewa hili, ndio maana akiwa mwili umeharibika, hauna chochote, hakukubali kuwa duni kwa yeyote. Bwana asifiwe sana. Anawaambia watesi wake, hata pasipo mwili huu roho yangu itamuona nani jamani? Bwana najua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Mwambie mwenzio kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, kiheshimu katika jina la Yesu. Usikipuuze maisha yako yote. Rudia tena kumuuliza, wewe ungejibu swali lipi? Wewe unajibu maswali yapi? Wewe unajibu, achana na hizo jamani. Huo ni ulimwengu wao, wa kwetu uko hapa kwa jina la Yesu. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Haleluya jamani eh. Haleluya jamani eh. Tunaelewana watakatifu? Tunaelewana watakatifu jamani? Swali la kwanza, nikufanyie nini? Kwa lugha nyepesi lilikuwa linaonyesha unataka niwajibike, nifanye nini kwenye maisha yako. Lakini ukiliangalia swali la pili lilikuwa linamtaka yeye mwanamke afanye kitu juu ya maisha yake. Chagua kufanya kitu juu ya maisha yako na Mungu atajidhihirisha kwa namna ya pekee sana katika jina la Yesu. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Sasa naongelea transformation ambayo ilifanyika kwa mwanamke huyu. Mwisho wa yote utaona huyu mwanamke aliyekuwa maskini wa kutupa aliishia kuwa tajiri wa kutupa. Alikuja kuwa msupplier mkuu wa mafuta kwenye mji wake katika jina la Bwana. Amen. Amelala maskini akaamka tajiri. Why? Alikutana na mtu ya Mungu. Na leo umekutana na Bwana mahali hapa. Naomba ukitoka kwenye nyumba hii maisha yako yasomeke vingine katika jina la Yesu. Usikubali kutoka hapa kama ulivyoingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Mwambie mwenzio, nakataa maswali marahisi kwenye maisha yangu. Nakataa hayo katika jina la Yesu. Nakataa tabia ya kutaka watu wafanye kitu kwenye maisha yangu. Nachagua fungu la mimi kufanya kwa ajili ya maisha yangu. Maana ninaye Mungu mkuu sana katika jina la Yesu. Anamwambia, ni kweli sina kitu, lakini ninayo chupa ya mafuta. Oh, nampenda huyu mwanamke. Haleluya. Haleluya jamani. Haleluya jamani. Ni kweli nchi ina habari mbaya zinaenea. Ni kweli tunasikia huko watu wanafilisika. Ni kweli nimesikia biashara Shinyanga haziendi, lakini sema kuna lakini. Sema kuna lakini. Ni kweli wanasema ugonjwa huu kila aliyeupata hakuweza kupona, kila aliyeupata alikufa, hakusurvive miaka 5, lakini mgonjwa akikwambia hivyo maana yake ni nini? Ni kweli wanakufaga wote, ila mimi sitafanyaje? Neno lakini lina cancel ile habari ya kwanza, linaanzisha habari mpya katika jina la Yesu. Ni kweli watu wa kwetu hawafikagi miaka 50, lakini nisikilizeni, mimi nitafika kwa jina la Bwana. Ndio maana alichokuwa anaongea mwanamke kwamba asiwepo mtu jamani, msinihusishe, pamoja na kwamba niko hivi. Naomba nikwambie mtumishi wa Mungu Elisha, pamoja na kwamba mume amekufa, watoto wamechukuliwa, sina chochote, sina tumaini, lakini futa hiyo, zingatia, nina chupa ya mafuta ndani ya nyumba yangu. Kuna kitu kidogo Mungu ameweka katika jina la Yesu. Hii naomba nikwambie, shika hili, tembea na hili, ishi na hili, utafika mbali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli nina miaka 55 sijaolewa, lakini hiyo inayofuatia najua mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ni kweli naishi nyumba ya kupanga na kodi sina, na mwenye nyumba ametoa vitu vyangu nje, lakini iko siku hata mwenye nyumba anajiuliza kuna nini nyuma ya huyu jamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usikubali shetani aweke wimbo juu ya maisha yako. Mambo machache ni kuonyeshe hapa ambayo yaliwezesha muujiza huu kutokea kwa yule mama, kutoka kwenye ujane, kutoka kwenye kufilisiwa, kutoka kutokuwa na kitu, ndani ya muda mfupi akawa mfanyabiashara mkubwa. Ni haya mambo matatu naomba Hizi mambo matatu naomba zishike, ni principle ambazo ukizikamata ukaishi nazo hakuna tatizo kwenye hii dunia litakufanya uketi chini na watu wakucheke. Jambo la kwanza kulingana na maandiko tunayosoma, tunaposema hivi kupitia maandiko yale, jambo la kwanza naomba kwenye, maana tumekwisha kusoma, nitakuwa nasoma kwenye kichwa. Tunasema, naomba nitumie lugha ya Kisukuma cha kwetu. Tunasema ni neno la maarifa, neno la maarifa, eh? Naelewa nikisema neno la maarifa au neno la hekima. Mungu anapotaka kufanya au kuwezesha mchakato wa kukubadilisha instantly, haraka, au mabadiliko yoyote ya kimungu, iwe ni kutoka kwenye ugonjwa kuingia kwenye uzima, kutoka kwenye umaskini kuingia kwenye utajiri, kutoka kwenye mamigogoro kuingia kwenye utulivu. Zingatia mambo haya. Yaani hapa napiga kitu kwenye ile somo la kwanza. Naposema transformation, inakuwa transformation kwa mambo haya matatu ya msingi. Mambo haya matatu ya msingi. Jambo la kwanza, sema jambo la kwanza. Sema namba moja. Sema namba moja. Namba moja. Yohana 1:1. Yohana 1:1. Mara zote Mungu anapotaka kufanya transformation hii ya huyu mwanamke tuliyoiongelea, ambayo ilikuwa zaidi ni ya kichwa, sawa sawa, eh? Sawa sawa. Sawa sawa, utaona mabadiliko yake hayakutokea kwenye pesa. Sawa sawa, wala kwa watu. Yalianzia wapi? Hapa. Naomba nikwambie leo kwa jina la Yesu, utasahau kile umeingia nacho humu ndani. Jambo la kwanza, Mungu huachia words of creativity. Sema words of creativity. Creativity words. Ja kwanza ni hii. Hapo mwanzo palikuwa na nini? Na neno. Naye neno alikuwa kwa nani? Naye neno alikuwa ni nani? Na pasipo neno huyo hakuna kilichofanyika. Kitu cha kwanza, taka, taka, tafuta. Kwenye pito lolote, kwenye mkwamo wowote, kwenye changamoto yoyote, nasema yoyote, nasema tena yote, iwe ni ugonjwa, iwe ni deni, iwe ni umaskini, taka neno la maarifa, taka neno la hekima. Mwambie Mungu, nipe neno. Bwana asifiwe sana. Mwanamke huyu akiwa kwenye hali ngumu ngumu ambayo najua hujapata kuipitia, na naomba Mungu usiipitie. Kitu cha kwanza alichokipata, hakupewa pesa na Elia. Si ndio hivyo mzee wangu? Hakupewa company wala hakutiwa moyo na Elia. Elia alimpa neno la maarifa, creativity words. Akamuuliza, una nini? Akajibu. Akamwambia, nenda kaazime nini? Vyombo kwa majirani zako wote, tena vio vingi visio vichache. Lile sio neno la kibinadamu, ni neno la maarifa, creativity words. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya jamani, hey. Neno la maarifa. Taka hicho. Usiwaze niende kwa nani. Kabla hujawaza nikamwambie nani. Mimi nakusihi mwambie Mungu, nipe neno langu kwa habari ya jambo hili. Umesikia kijana? Hichi ndicho unahitaji. Umesikia mheshimiwa? Word of creativity. Miaka imepita baba. Sichumbiwi, sichumbiki. Usihangaike kubadilisha saluni. Umesikia? Umenisikia? Usihangaike kubadilisha milalo ya nywele. Word of creativity. Mungu analo neno. Ukilipata hilo lazima maisha yako yabadilike. Hilo huwa linakuwa maalumu kwa ajili yako peke yako. Magufuli alipata hilo neno. Dunia nzima inaanguka, dunia nzima inaangamia na corona. Ona yule baba alipoamka, hakusema corona inaua. Alisema Watanzania, ngoja niwaambie, msiogope, tunaye Mungu anayeweza mambo yote. Tufunge siku ngapi? Siku tatu. Sawa sawa jamani. Sawa sawa jamani. Akakusanya watu jangwani, janga kubwa, mauaji ya ajabu, watu wanakufa, watu wanaanguka kama kuku kwenye dunia yote. Wanamwambia fungeni lockdown.
Yeye anasema hapa hakuna cha lockdown, hapa hakuna cha barakoa. Mimi natangaza Watanzania wote tukutane Jangwani, kila mtu kwenye eneo lao. Wakuu wa mikoa kusanyeni watu, wachungaji kusanyeni watu, imani zote wewe kama unaamini mkusanya. Hili jambo tunamwambia Mungu. Akasoma ile Mambo ya Nyakati 7:53, watu wangu walioitwa kwa jina langu, sawa sawa jamani, wakinirudia kwa kuungama na kutubu dhambi zao, mimi nitafanya nini? Nitawasamehe na kuiponya nini? Nchi yao. Akatangaza hili ni janga la taifa, na janga la taifa haliondolewi na jeshi, haliondolewi na madaktari, haliondolewi na wachumi, linaondolewa na neno la Bwana. Word of creativity. Pokea la kwako leo kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Mama mmoja amelala na mama mwenzie, wako na vitoto vimezaliwa wote, mnakumbuka yule mmoja akalalia mwanae akafa, mnakumbuka eh? Alafu wamesinzia, wanaamka akakuta mwanae amekufa, akafikiria msiba usiwezi kuangalia wa mwenzie yuko vizuri, akamchukua mwenzie usiku wa manane akamhamishia kwake, na yule wa kwake akamhamishia kwa yule. Alafu ni wamezaliwa pamoja, wanafanana. Watoto wadogo huwa huwezi kutofautisha sura zao, wanatofautisha kwa vile vitu, si ndio eh? Wanafungwaga vile alama mkononi. Sasa wale hata alama hawana. Wanaamka asubuhi, mama anaamka na mwezi, mama anabeba kamekufa. Ilikuwa inatosha kuamini amekufa. Kwani nyie si mnakubaliki? Si mkiambiwaga mtu amekufa si mnakubaliki jamani? Si mnakubaliki jamani? Mimi sikubaliki, Mungu ni shahidi. Mungu ni shahidi. Mimi sikubaliki, nyie ni mashahidi. Nimewahi kuleta hata maiti nikaweka hapa makanisani. Si mnakumbuka? Hata maiti tumeweka hapa, si tumeenda kuchukua hospitali. Tukamwambia tunaenda mochwari kuzika. Kumbe hatuendi kuzika, tukaleta hapa. Tukapambana hapa na rafiki yangu usiku mpaka kikaeleweka. Haikuamka bwana. Haikuamka, tukazika. Lakini si kwamba tumeshindwa mzee. Ho! Ho! Musa alipoambiwa na Mungu, nenda kawatoe wana wa Israeli. Si ndio eh? Si ndio jamani? Akaenda mara ya kwanza. Mungu akamwamkisha Musa, utawatoa, wanatoka. Musa akamwamini Mungu. Maana Musa alikuwa na akili nyingi. Anaambia Mungu, mimi usinitume, mimi siendi kichwa kichwa. Mimi namjua Farao. Kwanza anitafuta aniue. Alafu ananiambia nikamnyang'anya watumwa, nitakufa. Ni yake Mungu akasema, nenda, niko na wewe. Wote mnajua, achaneni na hayo. Sisi tumeshamaliza huko kwa jina la Yesu. Hafi mtu Shinyanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mavurugu tumeshayazima. Bwana Yesu asifiwe jamani. Tumeshayazima, muambie mchungaji alishazima kwa jina la Yesu. Wala wasihangaike hangaike na watu hao. Watu wengine ni njaa tu. Kusanya, weka hapo, wape maji wanywe, watanyamaza. Bwana asifiwe jamani. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia nenda, nitafanya kitu na atawatoa. Mungu anamhakikishia kabisa, chukua hiyo fimbo, ukifika wewe tupa pale. Farao na Musa anaenda na kiburi chote. Leo ataipata. Ametutesa sana. Leo hapa hatoboi, lazima aondoke huyu. Oh, anafika anaondoka. Hey, kafika pale. Hey, kama Bwana aishivyo na ujue mimi nimetumwa na Bwana. Bwana amenituma nije niwatoe watu wa Israeli. Farao anatupa. Pi, Farao ambaye usinichezee wewe. Bwana amekutuma. Ndio hiyo tu. Haya, na mimi natupa hapo. Yeye kainuka nyoka na Bwana na Farao naye akainua nyoka. Unadhania Musa alijisikiaje? Hivi ungekuwa wewe ni Musa ungejisikia? Unajua ndio katokea dirishani. Mbona sasa huyu Mungu vipi, mbona ameniadaa? Na haikuweze akutoka mtu. Bado haikuwa kesho yake. Kuna fedhea ziliendelea. Maneno mabaya yaliendelea. Wana wanajifanya wana Mungu. Huyo Mungu amewajibu nini sasa? Mbona bado yanaendelea haya? Musa akukata tamaa. Word of creativity. Nimesikia na namwamini. Ameniambia tunatoka katika jina la Yesu. Ameniambia sitakufa. Haleluya. Hata daktari aniambie kansa imemaliza maini yote, imemaliza figo zote. Nisikilize, mtu haishi kwa figo wala kwa maini. Mtu anaishi kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Sikufanywa na figo wala na maini. Nilitangulia neno ndio figo zikaja, na neno hilo hilo limeniambia sitakufa, nitaishi. Hey, asante daktari kwa kweli yako ndogo, ila iko kweli kubwa ambayo ni neno la Mungu. Hafi mtu hapa kabla kusudi la Bwana halijaisha kwa jina la Yesu. Halo, Musa anarudi mara, anaambia Mungu, umeniadaa, mbona sasa imetokea vile? Bwana anamwambia rudi tena, atawatoa. Nitapiga kitu, nitakupa ishara, nenda. Sasa hivi anawatoa.
Mungu alikuwa amuonyeshi kwamba inawezekana. Alikuwa anamthibitishia wanafanyaje? Wanatoka. Musa anarudi tena. Haya, nimekuja. Sasa ndio itajulikana Mungu yupo. Itajulikana kati ya wachawi wako na Mungu wangu nani zaidi. Farao anamwangalia tu. Unasemaje Musa? Nimekuja kuwachukua. Kitu kikatokea pale. Farao akaangalia akacheka. Ndio hiyo, naye akapiga mara mbili yake. Musa anaishiwa nguvu. Sasa imekuwaje? Mbona amenisaliti Mungu? Hivi inakuwaje sasa? Mara ya tatu Musa kukata tamaa. Mara ya nne Musa kukata tamaa. Mara ya tisa Musa kukata tamaa. Niomba nikwambie, kuna vitu unapambana sometimes vitoke. Kama Mungu amekupa neno, usilikatie tamaa. Kuna vitu unajua unataka vitoke kwa muda temporary. Mungu hana temporary. Mungu anataka apate mzizi wa tatizo. Yaani Mungu ni tofauti na wewe. Mtu wote na mtanielewa. Wangapi wana watoto wavivu? Wavivu mnakataa. Yaani nyinyi mnakataa mna watoto wavivu nyinyi. Kwa watoto wenu si wengine wako hapa au niwaonyeshe? Niwathibitishe, nimpime mtoto wako mmoja hapa tuone. Mtoto mvivu yuko hivi. Ukimtume mtoto mvivu kufanya kazi, ukimwambia hivi kalime shamba, let's say hili ni shamba tu wa kweli. Hili ni nini? Hili nini? Unajua atakachofanya? Atafyeka fyeka haya majani ya juju. Kwa nimeshamaliza kulima. Kesho kutwa utakuta yamechipuka mengine yote. Kweli sio kweli? Mtoto mvivu mwambie kafagie nyumba. Atapita dakika mbili atakwambia nimefanya nini? Nimemaliza. Alafu roho ya uvivu bwana sijui inakuwagaje. Ndio ile ya majibu mepesi. Nikufanyie nini? Niombee nipone. Yaani inatakaga vitu virahisi virahisi. Roho ya kutaka watu wafanye vitu kwa niaba yako ni roho ya ajabu sana eti. Nyie watoto mnanisikia? Hey, mnanielewa nyie waheshimiwa? Nawapenda sana, mnakaa mbele. Muwe vichwa kwa jina la Yesu. Wewe una akili, wewe una nini? Una akili. Fikiri utamfanyia nini mamako au babako. Usifikiri mamako na babako wanakufanyia nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Waza siku zote nafanya nini kwa wazazi wangu, kwa level ulionayo. Waza siku zote. Na Makristo mengine ya kundili yakiwa kwenye kanisa, mchungaji unayachunga, utajuta. Yaani yenyewe kila akija kanisani yanalalamika. Na ni kanisa hili inalijali watu kabisa. Sasa alijali watu. Ukisema kanisa ni mimi, Bwana asifiwe sana. Nyie mko 500 hapa. Hivi kweli mpaka uone na kujali, si unataka nife mimi? Yaani huyu aone, wewe uone, hivi nitaishi? Mimi nakushauri, nyie si ndio mko wengi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndio ujiulize unalijali vipi kanisa lako. Usiulize kanisa linakujali vipi. Kukujali kwangu mimi ni kuwekeza mazingira ya wewe kukukutanisha na fellowship hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshaweka mazingira, ujione, hebu angalia kushoto na kulia. Hauoni kuna watu wanakupenda? Huo tayari ni mtaji tosha. Unataka nini tena? Unataka tukujali? Nikuonyeshe nini ninavyokujali? Nimekuweka humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani hao watu umewaleta wewe hapa, wamekufuata wewe hapa? Nimekuingiza kwenye cycle, nimekupa connection. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya watu wazuri namna hii. Wewe hii inatosha, jiongeze katika jina la Yesu. Miujiza yako mingi wanayo hawa watu walioko hapa. Unavyovihitaji viko kwa hawa. Hawa watu wavivu sasa wanafanyaga tu wamemaliza. Wai, sio ukiwa na tabia hiyo kwa Mungu utaka upate kitu. Musa angekuwa mvivu ule mara ya kwanza ya pili angesepa. Angesema wai nije nikafie kwa huyo, huu ni mtego huu. Hapa nahisi ni akili zangu tu. Sio Mungu aliniambia yule, hakuna. Angerudi zake kwa mkwe. Alikuwa na maisha yake mazuri kwa mkwe wake. Anapendwa kama nini? Unajua ukipata mkwe anayekupenda maisha yanapokuwa matamu. Alafu unaishi kwa mkwe huko. Yaani umepata mkwe anakupenda, alafu unakaa kwake. Raha iliyoje. Mke wako na mama mkwe naye. Bwana asifiwe sana. Yaani mke wako akichelewa kupika, unakuta mama mkwe ameshakuwekea. So unajua mama mkwe anapopendaga wako. Mimi niliendaga kwa mke wangu Tanga. Mke wangu alikuwaga haja kunileteaga chai kitandani. Anawekaga chai mezani. Kina mama Ujage jiongeze. So unaweka tu mezani iko hapo. Kuna kitu inaitwa breakfast in bed. Nasikia wakati unapeleka chakula. Una sawa sawa jamani? Mama sawa unanipata? Acha mambo ya kule Shuwasa. Wewe ni huyu usawe. Kuna wakati unatengeneza kitu. Bwana asifiwe sana. Yaani unamuamsha pa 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 pa. Hey, kuna chai na vimayai hapo. Nimelala zangu Tanga, watu wa Tanga bwana wana mambo. Nimeuchapa usingizi Tanga huko Mweza.
Nashangaa mlango umefunguliwa. Sasa namna ya kufungua mlango naijua ya mke wangu. Najua huu ufunguaji sio wa mke wangu. Nashangaa mtu aliyefungua afu ana ujasiri anakuja. Hey, kushtuka. Niliogopa kidogo unajua. Mama mkwe kasimama hapo. Au jambo mwanangu? Au jambo mwanangu? Nikasema si jambo mama. Baba zetu sisi zamani tulikuwa tunaamka, ananiambia tulikuwa tunaamka mapema sana, tunaenda shambani hata kama mvua inanyesha, hata kama kuna baridi. Unajua ni kwa nini tulikuwa tunafanya hivi? Baba analetewa chai akiwa amelala wapi? Yaani utaacha kuamka chai imekuja saa 11? Utaacha kuamka? Nikaamka bwana kitandani na imetengwa pale, nikapiga chai yangu vizuri safi. Utarudi kulala? Utarudi kulala? Sasa mambo tunagombana vitu vingine ni maarifa tu. Pokea kusaidie katika jina la Yesu. Amina watakatifu. Wavivu hawawezi. Wavivu hatawezia wapi? Ewe baba, chakula kiko mezani hapo. Tena sio kiko mezani, hata kiko mezani. Hotpot unafungua baba, saa nyingine unajua hata unaivunja, ukiivunja, ndio kufungua gani? Sasa umeshavunja hiyo. Na vile jamani. Hivi nyie mnajua maisha ya wanaume nyie wanawake nyie? Mnajua maisha yetu nyie wanaume? Hamjiulizi kwani tunakufa mapema? Na kuwaza wewe, na waza watoto wako, na waza mama yako, na waza mama yangu, mwanaume mmoja. Halafu unaniambia nikafungua hotpot. Naweza nikalifungulia kulia wakati wa kushoto. Na vile tuna nguvu na njaa limefyatukia moja kwa moja huko. Ugomvi unaanza, umevunja hotpot na kadhalika. Bwana asifiwe sana. Musa kukata tamaa. Mambo yamegoma, yeye anaenda. Hey, wanawake wamenuna. Kina mama wamenuna. Huo ndio ukweli kwa jina la Yesu. Lipokeeni hilo liwasaidie. Amina jamani. Semeni kina mama. Na ninavyowajua macho yenu naona yule pale, yule mchungaji hili kanisa mimi siji, njoo. Furahishe mume wako uone utakavyofaidi kwa jina la Yesu. Wewe unadhaniaga kwa nini wanaume wanapendaga visichana? Mnajua kwa nini? Usilaumu mwanaume ukiona anapenda visichana. Yaani mimi nakufundisha, unasikia mama kwenda kuandama hivi. Unasikia mama Mujage? Yaani usimlaumu. Wanaume wanapendaga wasichana sababu hii. Ukimvuruga mwanaume, unasikia vizuri, huwa inakujaga picha yako wewe ya wakati ule kasichana. Ya wakati ule, yaani wewe unaondoka, kana kujaga picha yako wewe kabisa ulipokuwaga kasichana. Alafu si unajua wasichana wanafananaga wote. Kwa hiyo unaweza kushangaa mume wako akawa anaona kabinti fulani hapa kanisani anakaanga, usimwambie unakaanga, ni wewe ndio shida. Yaani akikaangalia huwa anakuona wewe. Ndio alikuwaga hivi mke wangu. Sasa hakikisha hata sasa akuule usichana uone. Bwana Yesu asifiwe sana. Anauonaje? Ni sayansi ya maisha ndio hiyo. Chai. Unapika chai kama dawa ya kienyeji, unawekea mwanaume. Nakuta chai ya nini ile? Maji yamechemshwa, alafu imewekwa nini? Majani ya chai, alafu imewekwa na nini? Sukari, unapelekea mume. Mwanaume wa dunia leo unampelekea hivyo. Mimi nakwambia toa sadaka ya shukrani. Toa sadaka ya shukrani mwanamke. Toa sadaka ya shukrani. Nenda kwenye migahawa yote hapa mjini. Wanahudumu wasichana, mnanisikia vizuri? Na wanajua wanaume wamepigika. Mwanaume anaenda anapewa supu. Tena hata sio supu, unajua mzee. Sometimes wanachemshiwa hata lile gogo la buchani tu lile. Supu kama maji, ni gogo la buchani limechemshwa ndio supu hiyo. Hala nyama hamna. Lakini utakuta mume wako amekaa pale mpaka anajinoma. Supu imetengenezwa imekatiwa pale kitu gani kile? Pilipili hoho, mara kuna kijiti kimetupiwa mle, mara hivi na hivi na hivi, mara hivi anakula mpaka na jamaa mmoja akapewa kitu kawekewa chakula kwenye wali, ananiambia mzee, hiyo hoteli kwa jina la Yesu, hiyo hoteli ina kitu, hiyo hoteli ni mbaya. Nikamwambia kwani vipi? Ona, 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 wanaturoga. Wanaturoga. Nikamwangalia nikasema Mungu wangu we. Unaitwa nani? Mke wako anaitwa nani? Akanitajia jina. Jina la mwisho la mke wako nikajua mkoa fulani. Nikasema ndio maana. Nikaambia huku sio kurogwa. Hichi ndio kimekufanyaga uje kula hapa sasa.
Hii ni hati ya mapishi. Hichi ni kiungo. Wali ukipikwa, ukitaka uwe mtamu, sio unatia mimaji na mimafuta. No, wali unapikwaga ukiwa umeiva pale, unakiwa kabla ya kaneloni, unakata na mwiko kwa, unainua, unachukua kakipande kailiki mdalasini sawa sawa, unaangushia mle afu unabamiza hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kinatanukaga mle. Bwana Yesu asifiwe. Pokeeni hilo kwa jina la Yesu. Sawa sawa, sawa sawa. Ndio wanaibia mume hapo. So unaweka tu maji, sijui mafuta, heri umenishangilia. Mungu awabariki wa huko na waumwe vizuri. Hawa huko wamenuna. Na huku kuna wasichana wengi, huku kuna wamama mama huku. Ile unamlisha mume wako dawa ya kienyeji, ili awe nani? Eti chai majani. Hapana jamani. Toka nje chukua hata majani ya limao. Majani ya nini? Tupia mle, kuna kaharufu kataongezeka. Amina jamani. Wanaume mwisho wao tumbo. Na ujanja wetu tumbo linatuzidi. Kwani Adamu alikamatiwa nini? Si tumbo. Pewa tu. Ili tamu wewe. Tamu. Kweli nimeambiwa ni kila nakufa. Lakini aise anavolitafuna. Eva anavolitafuna. Acha nile tu bwana. Hivyo hivyo tu. Alikula. Kaini aliibiwaje baraka zake? Supu ilitengenezwa. Sio kama ile ya kwako unachemsha nyama ka gogo la nazi, gogo la buchani, umechemsha nyeupe nyeupe, haina mwelekeo, haina mbele, haina nyuma, sijui umeweka humo hata nazi hujui kwamba zinakunwaga, umekatakata. Yaani nazi umekatakata kama kitunguu, umetwanga kwenye kiuno. Nazi inakunwaga. Haleluya jamani. Akarudia, haikuwa nyepesi. Nilikuwa naongea watu mivivu. Musa angekuwa mvivu angekata nini? Tamaa, na angerudi kwa baba mkwe. Lakini alikuwa ameichi word of creative. Alilipokea neno akawa mwaminifu. Biblia inasema Joshua anaambiwa uwe mwaminifu hata kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe hodari na uwe jasiri katika kulitenda lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usigeuke kushoto wala kulia. Kama Mungu amesema usiwe legelege, amesema sintakufa, sifi kwa jina la Yesu. Nimekupa ushuhuda. Nimepigwa na kitu hapa, nimegoma kwa jina la Yesu. Na hapa sikisikii kabisa hapa. Sijui ni kitu gani. Sijui ni ile linyang'au la usiku. Maana waliponiambia nilizunguka hii barabara leo mida ya saa 8, nimepita kila nikaisi anakopita. Wakasema anapitaga anatupa, alafu anazunguka ukuta hivi, anazunguka anatupaga na lichupa. Ndio maana sipendagi kuona uchafu humu ndani. Ndio maana nikutaka uchafu kaza anakuwa mkali sana. Sababu unaambiwa kuna vitu wanatupaga huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya rafiki zangu wazuri. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Mungu ni word of creative. Ndicho alichopewa yule mwanamke. Una nini? Sina kitu ila na chupa ya nini? Ya maji. Elia alipoona anatambua kile alicho nacho, neno likatoka, nenda kaombe chupa za nini? Kwa majirani. Weka ndani, anza kujaza. Jambo la kwanza nimekuambia, transformation yoyote kwenye hatua yoyote, hakuna mkwamo. Anza na gia hii. Mungu ulituma neno la maarifa na neno lake alirudi hata mara moja. Hata mara moja alipolituma kwa Ayubu halikurudi. Ayubu aliinuka kwa jina la Yesu. Daudi anakutana na Goliath, jitu katili kupita kawaida, jitu lisilofaa. Unitupie pale Samueli wa kwanza 17:33, 17:33, Samueli wa kwanza 17:33. Anatokewa na jitu la ajabu. Tupie hilo andiko haraka. Samueli, hilo andiko la Samueli, nitupie la Samueli. Anamtazama Goliath, watu wote wanaanguka, Israeli inaanguka, taifa linaanguka. Daudi anasikia jinsi lile lidude linatisha, mkuki wake kilo 200 linatukana Israeli, wote wanaanguka chini. Daudi akamsikiliza, hakutishwa na vile Goliath anasema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Daudi alikuwa na kitu kama yule mwanamke alivyosema, nina chupa ya nini? Ya mafuta. Daudi naye akasema nina ushuhuda. Sawa mama Kasiri, nina ushuhuda, bila chochote nilipambana na dubu nikamuua. Amen. Amen. Daudi akasimama akasema, huyu jamani, ambieni hawezi kutukana taifa la Israeli hivi.
Hawezi kutukana jina la Bwana hivi. Niambieni atakayeua anapewa nini? Naenda. Oho. Sauli akamwambia Daudi, huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ni kijana tu. Mwambie mwenzio, mimi sio kijana tu katika jina la Yesu. Wewe ni kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu utoto wake. Naomba niwaambieni, nenda mstari wa mbele yake, nenda mstari wa mbele yake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, sawa sawa, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Twende haraka haraka. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Yaani ni kweli hilo lidude ni jamaa la ajabu, lakini pamoja na udogo wangu, Bwana Yesu asifiwe sana, pamoja na utoto wangu, na sijawahi kuwa mwanajeshi, sijawahi kupigana vita. Ninyi ni makomando, ninyi ni wataalamu wa vita. Mimi pamoja na utoto huu ninalo neno la ushuhuda kwamba Mungu wangu anaweza mambo yasiyowezekana, na amenionyesha na amenifundisha kwa muda niliokaa naye. Naomba niwaambieni, niacheni, naenda kumuua Goliath. Hana sime, hana mkuki, hana panga, anaenda kumuua nani? Goliath. Na anamwambia leo nitakata kichwa chako na niwape ndege. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana kisu, anamwambia mwenye kisu nitakuchinja. Hana sime mkuki, anamwambia mwenye mkuki nitakuchinja. Naomba nikwambie, alipotoka pale hasira zimemvaa, hasira za Bwana, maana Mungu alishamuonyesha uaminifu kule jangwani. Biblia inasema akamwambia Goliati neno la word of creativity, kwamba wewe unanijia kwa fumo, wewe unanijia kwa uzoefu, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, na leo kitaeleweka. Na wakati anatamka, Biblia inasema hakutamka, yani ilikuwa ni bonde huku bonde kule bonde, alifyatuka kama simba, hana chochote. Mkuki waliompa akapigania akawatupia, nguo ya kujilinda ya diria vita waliomvalisha akatoa akawatupia. Wakasema leo anakwisha, kiherehere kimezidi. Kitoto kilifyatuka, nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, wewe unanijia nita. Oh, naomba niwaambieni, wakati Goliati anashangaa kituko cha huyu mtoto, alishangaa upanga huko kwenye nini? Kwenye shingo yake. Na Wafilisti walishangaa kichwa kimewekwa juu. Naomba Mungu akupe neno la maarifa leo katika jina la Yesu. Nasema Mungu akupe neno la maarifa leo katika jina la Yesu. Mungu akupe neno la maarifa kwa habari ya afya yako katika jina la Yesu. Mungu akupe neno la maarifa kwa habari ya ndoa yako katika jina la Yesu. Akupe neno la maarifa kwa habari ya watoto wako, kwa habari ya huduma, kwa habari ya ile biashara. Isaka, umaskini umepiga kweli kweli. Hana mbele hana nyuma. Hana mbele hana nyuma. Anataka kukimbia Misri kama baba yake alivyofanya. Bwana anamwachia neno la nini? Anaambia wewe usiende, hapa hapa penye vumbi panda mbegu. Unadhani wakati anapanda watu wote walimuona na akili timamu? Walimuona ajielewi huyu. Lakini alilitii lile neno. Neno la maarifa ni la ajabu sana. Word of creativity. Mwanamke ana chochote, ana hali mbaya kama nilivyokutajia, alipopewa lile neno na nabii. Hivi mimi ninadaiwa, mimi nina madeni, sawa sawa, eh? We unaniambia nikaombe vyombo vitupu kwa watu niingize wapi? Unadhania ni watu gani nilienda kuomba? Niangalie vizuri nikuonyeshe. Yaani ninadaiwa na huyu mama huyu. Hata kanisani naogopa kwenda kumuona, sawa eh? Nabii nakuja unanituma niende tena nikafanyaje? Kwa huyu anayefanya nini? Maana ana majirani zako wote. Yaani kule ambako naogopa naenda kuchota maji saa 6 ili nisikutane nao kisimani, unanituma nikagonge nyumba zao nikaombe tena. Neno la maarifa linapoachiliwa lipokee. Sawa sawa. Usilipuuze, litii. Usilipuuze, litendee kazi kama kichaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Halijawahi kushindwa, halijawahi kumwangusha mtu.
Halijawahi kumwacha mtu barabarani. Mwanamke alipokea ile neno akalitii, na matokeo makubwa yalionekana kwenye maisha yake. Naomba Mungu akupe leo neno la kutoka mahali ulipo katika jina la Yesu. Nitaendelea Jumapili ijayo. Nikupe tu kitu cha mwisho. Sijamwongea hata haya mambo matatu, lakini jambo la kwanza, kutoka transformation inakuwa generated, inakuwa initiated with the weight of creativity ambayo Mungu huachia mara zote. Msitake njia za mkato mkato wa shirika za kumaliza matatizo. Hizi zingine utakuja kila siku, chungaji, leo ni hivi hivi, nitakuombea. Oh, now I'm feeling okay. Sasa niko vizuri mchungaji. Asante, Mungu amefanya. Utaondoka kesho kutwa utarudi tena. Hujawahi kuona? Kuna watu utaona kila siku wana shida zile zile. Shida ni kwamba umetaka majibu mepesi. Nikufanyie nini? Niombee nipone. No, shida yako sio kuombea upone. Unahitaji, kuna kitu Mungu anataka akutransform kwanza, maana upo kwenye zoni ya hayo matatizo. Nikutoe kwanza huko. Sawa sawa, takatifu. Word of creativity. Ona, kuna vitu vingine niwafundishe huwa havitoki. Ni special case. Nikupe moja mfano wake. Wangapi wanamfahamu mtumishi wa Mungu Paulo? Vizuri. Okay, wangapi tumesoma habari za Paulo? Najua tumesoma wengi. Paulo amefufua maiti, amefufua maiti ni moja tu. Kuna mtu ametumika kwenye miujiza kama Paulo? Yupo. Yupo. Yeye mwenyewe amekufa zaidi ya mara moja, akafanyaje? Akafufuka. Lakini sikilizeni, Paulo pamoja na yote hayo alikuwa na mtoto. Alikuwa na mtoto. Alikuwa na nani? Aliyempenda kupita kawaida. Ubarikiwe rafiki yangu. Tena mtoto anatumikaga madhabahuni jamani. Mungu ambariki. Tena wewe ni mzuri. Alikuwa na mtoto anaitwa Timotheo. Si mnafahamu? Wote si mnajua habari ya Timotheo? Kipindi chote Paul anaishi na Timotheo. Kati ya vitu vilikuwa vinamtesa Paul ni afya ya Timotheo. Haikuwa nzuri. Si mnajua eh? Si mnajua? Yaani na upako wote na neema yote, bado mtoto wake kipenzi. Hakuna mtu Paulo alimpenda kama Timotheo. Si mnajua? Si mnajua? Yaani hakuna mtu alikuwa kwenye moyo wake kama Timotheo. Lakini huyo huyo alikuwa na shida kubwa ya afya. Wanapoachana na Timotheo, Paulo akiwa na uchungu, nitafanya nini juu ya afya yake? Lilimjia neno la maarifa. Mnakumbuka? Akamwambia Timothy, kumbe issue sio maombi. Kuanzia sasa usinywe tena maji. Usinywe tena nini? Maji ya hapo kwenu. Usinywe tena nini? Siongelei maji ya Shuwasa. Mimi nitoe huko matakataka yenu. Mimi naongelea maji ya leo. Usinywe tena nini? Maji. Uwe unakunywa juice. You know why? Kuna matatizo mengine unayapitia au huwa tunayapitia. Naomba niwaambieni, ni matokeo ya maamuzi. Nimekufundisha kule mwanzo. Aina ya maswali uliyochagua kujibu kwenye maisha ndio yanaamua maisha yako yaweje. Mwanamke yule angeamua kusema niombee, angeombewa, lakini shida ile ingeendelea hata kesho na kesho kutwa. Bwana asifiwe sana. Anamwambia kuanzia sasa, Paulo anapata word of creativity kwamba kule Efeso maji ya kule yalikuwa yana kitu fulani ambacho kimaumbile, namna Timothy alivyoumbwa, ile kemikali ilikuwa kumbe inapoingia kwenye mwili wake inaharibu mwili wake, kitu ambacho hakikuwezekana kugundulika kitabibu. Na mimi nikwambie katika jina la Yesu, kuna vitu unazunguka vinakuzingira. Leo Bwana akupe neno la maarifa, utoke na visikurudie tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nani amenielewa hapo? Word of creativity ni hatua ya kwanza ya kutransform maisha ya mtu yoyote. Word of creativity. Ibrahimu Mungu anamuita, lakini bado matatizo ya baba yake yanamfuata. Sawa sawa takatifu. Ona neno la maarifa linapoachiwa, Roho Mtakatifu anashuka, wewe unaitwa nani? Ibrahim, Abraham. Kuanzia leo wewe hautaitwa nani? Ibrahim, Abraham. Cause ili jina lako lina connection na ulivyolipata. Kuna maagano, kuna vitu vilikuwepo vikakuunganisha, na ndio maana unaishi kama Abraham. That's why baba yako hakuwahi kushangaa mambo unayoyapitia. Nani ananielewa anachokiongea? Ndio maana unaweza kushangaa, wewe unafurahia maisha unayoishi, lakini mimi mchungaji nikikuangalia sifurahii maisha unayoishi.
Ndio maana nikikwambia sometime mambo fulani, unaona mchungaji naye anatusema sana, anatudharau sana. Word of creativity. Naona kabisa wewe huyu unayemwona sio wewe, huyu ni msukule huyu. Wala wewe hauko hapa. Ila wewe unaona umefika. Wewe umefanyaje? Umefika, unaona uko sawa kama mimi sina shida. Unaendeleaje? Vizuri tu mchungaji. Unasemaje? Wala sina usemi. Lakini moyo unataka kukupasuka hapa. Kumbe kuna neno ninalo. Sawa sawa. Natengeneza mazingira ili nikutamkie. Nikufanyie nini? Na wewe una nini? Hivi angesema niombee, angeambiwa akatafute zile mavyombo. Angeambiwa akatafute yale mavyombo. Angepata ule utajiri aliyoupata. Angeombewa. Word of creativity. Hallelujah. Hallelujah. Naomba Mungu akupatie la kwako leo katika jina la Yesu. Kuna maelekezo Roho Mtakatifu anatamani akupe, na akikupa maisha yako yanapata mwelekeo mpya kuanzia sasa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu aangalii vitu kama wewe unavyoangalia. Wewe unaangalia vitu vingine kabisa na Mungu anaangalia kivingine kabisa. Samueli anafika anataka kuwampaka mafuta yule kijana, lakini anapotazama anataka, Mungu anamwambia Samueli, nisikilize, mimi ni Mungu, siangalii kama nyie. Huyo sie, huyo sie, yule ambaye waliona wote afai, mtoto wa kambo, anasema mleteni huyo mwingine. Anamuona tu hana sifa, huyu ndiye, weka mafuta kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mchumba amekuja kijana kabisa kabisa, mnaimba kwaya, unaona kabisa huyu dada, hata ukimwangalia unaona kabisa hata macho yake yanakutazama, unaona mnaelewana. Leo unasema hichi kibinti kinanizoea zoea sana hichi. Kinanizoea sana. Kisa ni kwa nini kibinti gani kifupi namna hii? Neno la maarifa ungelipata ungejua huyo ndo amebeba hatima yako. Ila kwa sababu unatumia mimacho hii, endelea kusema kifupi, utakutana nao warefu na watawaona wengine kabla hujawaona wewe. Haleluya. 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 Kazi nzuri unayo, hii kazi mbaya sana. Yaani hapa Mungu tupo tupo tu tunabanga banga njaa, utabanga njaa mpaka Yesu anarudi. Hapo mahali kuna neno linatakiwa katika jina la Yesu. Gerari kabla ya msimu wa mavuno kufika ilikuwa itamaniki, kweli sio kweli? Gerari ilikuwa haina uzuri, Gerari ilikuwa haina namna ya kuelezewa, lakini palikuja kuwa kitovu cha kulisha dunia katika jina la Bwana. Simama juu katika jina la Yesu. Naomba Mungu akupe hilo tamko lako leo. Naomba Mungu akupe neno leo katika jina la Yesu. Kama alivyompa mwanamke, nenda kaombe vyombo kwa jirani zako. Kwa ajili ya ile hali, kwa ajili ya ile pito unalopita. Anaweza akaliachia kabisa kupitia mtu fulani, na inawezekana hapa ninapoongea neno lako umeshalipata. Neno lako umeshalipata, lichukue. Usilipuuze. Jumapili nitakupa hatua ya pili. Nitakupa hatua ya pili. Baada ya kupokea neno la maarifa, nini kinafuatia? Na nitakupa la tatu, na nitakupa la nne, na la tano. Hakika kile kilimpata mwanamke aliyekuwa maskini, aliyekuwa desperate, aliyekuwa amechanganyikiwa, aliyekuwa na madeni, vyote vikaisha kwa tamko moja tu: nenda kwa jirani zako, kaombe vyombo vitupu visivyo na kitu. Zingatia, visivyo na kitu, na wala akumwambia vya nini. Ndio Mungu alivyo. Wakristo leo wanataka mpaka aelewe ndo atii. Simama juu. Kwani anataka kutuambia nini? Mungu ni mbabe, hayuko hivyo. Nenda kaombe vyombo kwa wale kule ulikokimbia kwamba wananidai na umekuja kuniomba msaada ili ukawalipe madeni. Sasa nakutuma rudi huko huko tena ukakope vyombo. Ukakope nini? Yaani lile duka ambalo wanakutafuta na simu wanakupigia na umebadilisha namba.
Na mtaa umehama. Ndio Bwana anasema nenda pale pale kamwambie akukopeshe sukari. Utaenda? Unaanzia wapi? Neno la maarifa halijali una hali gani, maana halijawahi kushindwa. Linahitaji utii. Alihitaji kuuliza, alitii akaenda. Akaenda, niombeni, naomba sufuria zako. Akashangaa, akumbushi deni, anapewa sufuria. Lile neno lina nguvu ya kujiwezesha lenyewe. Neno la maarifa litakujia. Unatamani kuinuliwa cheo, utashangaa inakuja tu habari ya ajabu tu. Nenda kasome. Usianze kusema umri umeenda. Usianze kusema miaka imeenda. Nenda kachukue fomu, jaza. Tabia ya Mungu ni moja, ukipiga hatua moja yeye anakupigisha ya pili. Ukisema nipigishe kwanza, Mungu ni mbabe. Anaenda nyumba ya pili, amkumbushi deni, anapewa tena. Akaona kumbe ni kweli, huu ni muujiza. Neno linadi, nenda ya tatu, akumbushi, anapewa nyumba zote. Alipofika na vyombo nyumbani, nabii anamwambia haya, anza kujaza nini? Wewe ungemuuliza yako wapi hayo mafuta? Mafuta yangu ni chupa hii. Anashangaa alipoanza kuweka, hayaishi kwenye chupa mpaka balasi limejaa. Amini, anaweka la pili mpaka nalo limejaa. Amini, anaweka la tatu. Yote hayo yalitoka kwenye lile neno la maarifa, word of creativity. Mungu ndicho anachoachia mara zote cha kwanza ili kutransform maisha yako. Weka mkono juu katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, inatosha nilivyokaa mahali hapa. Oh, hujanielewa. Nataka nasema, naongelea transformation. Transformation lazima utoke mahali ulipo uende mahali pengine. Sema inatosha muda nimekaa mahali hapa. Ni wakati wangu Bwana Yesu wa kuhama kwenye neno hili, wa kuhama kwenye jaribu hili. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, niondoe kwenye teso hili, niondoe kwenye jaribu hili. Hakika Roho Mtakatifu, nimedhamiria kuondoka kwenye kiti hiki cha mateso, kwenye kiti hiki cha magonjwa, kwenye kiti hiki cha uvimbe huu, kwenye kiti hiki cha kuaibishwa, kwenye kiti hiki cha dharau, kwenye kiti hiki cha vilio visivyokoma, kwenye kiti hiki cha magonjwa. Nimedhamiria leo kuondoka mahali hapa. Sema Roho Mtakatifu, niko tayari kusikia neno kutoka kwako, kulipokea neno, kulipokea neno na kulitendea kazi. Imarisha mikono yangu, nipe ujasiri, nipe uhodari wa kutendea kazi neno hili. Funga macho yako, tulia dakika moja. Naomba Mungu Roho Mtakatifu aachie neno, aseme kitu na nafsi yako, aseme kitu na nafsi yako, aseme kwa masikio yako usikie. Yumkini njia hiyo ni ngumu wewe kusikia. Naomba aseme kwa matendo, aseme kwa ishara katika jina la Yesu. Aseme kwa ishara kwa habari ya huo uvimbe, aseme kwa ishara kwa habari ya hicho kifua kilichoshika mpaka uelewi ni kitu gani. Aseme kwa ishara kwa habari ya hicho kichomi kilichokamata muda mrefu akiachi, kwa jina la Yesu. Aseme kwa ishara kwa habari ya hiyo kesi au mgogoro usioishi. Aseme kwa ishara usimame na ukome. Naomba Roho Mtakatifu, sema kitu na mama huyu, sema kitu na baba huyu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Pokea neno, pokea neno, pokea neno. Nilipokuwa naongea hapa muda wote zaidi ya lisali moja, nilikuwa nakupa neno, nilikuwa natamka maneno ya maarifa. Na hakika kila mmoja kuna engo fulani ulikaa muda mrefu, neno hili linakutoa. Kama umelipokea, nenda kalitendee kazi. Kama ulielewi, njoo niulize mwenyewe, nitakuelewesha. Lakini nenda katende kazi, nenda kaanze kukusanya vyombo, nenda kaanze kukusanya. Wewe unajua vyombo vyako ni kitu gani? Nenda kaanze kukusanya.
Nenda kaanze, then ukikamilisha nitakwambia kinachofuatia baada ya kukusanya. Alipokusanya nabii akamwambia sasa fanya hivi, then hivi. Mwisho umaskini uliondoka kwenye ile nyumba na kila kitu kiliondoka. Pasipo neno hakuna kilichofanyika. Pasipo neno hakuna kilichofanyika. Hakuna kitakachofanyika. I'm telling you my brother. Pokea neno na kitabu chako kizuri. Hiyo Biblia yako unaidharau, ambayo yamkini mpaka imejaa mende sasa ndani. Hiyo hiyo Biblia yako imejaa neno la maarifa. Mwanzo mpaka Ufunuo pamejaa neno la maarifa kwa ajili yako. Hakuna njia nyingine ya kujitoa kwenye kifungo hichi. Mungu akubariki. Ukiwa umepigia Bwana Yesu makofi. Haya, namwomba binti yangu hapo. Tuwaweza kuketi sasa.